Flora Holland ni shirika lililoko Aalsmeer nchini Uholanzi, shirika lililoanzishwa karne moja iliyopita na limeimarika na kuwa soko kubwa zaidi la maua ulimwenguni.
In 2008,
Zaidi ya wafanyikazi 4,000 wameajiriwa hapa kutoa huduma mbalimbali zinazohusiana na usafirishaji wa maua, kuyachanganya maua kutoka mataifa mbalimbali, kuimarisha viwango na hata kuyauza, alivyotueleza Marion Tempers kutoka idara ya kushughulikia wageni katika shirika hili.
we sell the flowers and the pot plants from the producers in the Netherlands or our foreign members. And our foreign members are in 40 other countries all over the world. Most of the flowers come from the African, imported flowers come from the African countries. For example, Kenya, Ethiopia, South Africa.
Matawi bilioni 12 ya maua ya aina mbalimbali huletwa hapa kwa matayarisho ya masoko mengine makubwa ulimwenguni. Asilimia 40 ya maua yanayopokelewa hapa yanatoka bara la Afrika. Na cha kutia moyo ni kuwa kiwango kikubwa cha asilimia hii hununuliwa kutoka Kenya. Maua kutoka Kenya yamesifiwa kuwa ya kiwango cha juu.
Usually the quality is very high, and it's easy because we only sell A1, A2 quality from Kenya. So when it is not that, they will not be sold.
Kinachofurahisha ni namna zoezi la uuzaji na ununuzi linavyofanyika. Ni zoezi linalofanyika kwa teknolojia ya hali ya juu kwa njia ya mnada. Kwa vile wanunuzi ni wengi, wa kwanza kubonyeza kidude cha kusimamisha mshale wa saa ukielekea bei ya juu ya maua fulani yanayouzwa ndiye anayebahatika kuyanunua. Chini ya dakika 90 anastahili kuwa amepokea maua aliyonunua.
When you do from low to high, it usually takes quite a long time because the first one brings out a bit and the next one and the next one until finally it reaches the price that someone wants to pay for it. And that takes sometimes 5 minutes or longer. If we would do that with the flowers and having to sell about 45 million flowers on the average day, all the flowers will be dead by the time.
Kenya huzalisha maua, lakini tatizo ni soko finyu humu nchini, na hivyo hulazimu asilimia kubwa kusafirishwa nje. Shirika hili lina matawi matano nchini Uholanzi na mengine mengi kote nchini, na ni kiungo muhimu kati ya wakuzaji maua na wanunuzi. Mfano mzuri wa namna ukuzaji wa maua unavyoweza kuwafaidi wakuzaji na wafanyabiashara.
Morning, I have to drive 1 hour.
Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Uholanzi.